Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Aprili 25 siku ya Alhamisi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwenye kurasa za mbele, inaanza na habari inayosema hoja 16 THTU uboreshaji wa kikokotoo na NHIF. Hoja 16 THTU uboreshaji wa kikokotoo na NHIF. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini Rais Samia asema historia chachu maendeleo ya utalii na uchumi. Rais Samia asema historia chachu maendeleo ya utalii na uchumi. Lakini misaada mafuriko Rufiji yazua jambo, DC atoa neno. Misaada mafuriko Rufiji yazua jambo, DC atoa neno. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie kwenye gazeti lako la Majira. Kwenye gazeti la Majira na yenyewe kwenye kurasa za mbele inaanza na habari inayosema ni bajeti ya kazi Wizara ya Nishati. Ni bajeti ya kazi Wizara ya Nishati. Lakini taasisi zinazotoa mikopo zatakiwa kufuata utaratibu. Taasisi zinazotoa mikopo zatakiwa kufuata taratibu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini mvua za vuruga ratiba ya masomo mashuleni. Mvua za vuruga ratiba ya masomo mashuleni. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira. Lakini habari kubwa ndani ya gazeti la Majira ni madiwani wawashukia wabunge mkutano wa Alati. Madiwani wawashukia wabunge mkutano wa Alati. Lakini wadai ni chanzo cha wao kutoongezewa posho. Watamani uchaguzi wao uunganishwe na serikali za mitaa waweze kuona umuhimu wao. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini vijiji 11,837 vyaunganishwa na umeme. Hivyo ni vijiji nchini Tanzania 11,837 vyaunganishwa na umeme. Rais Samia awahimiza Watanzania kudumisha amani. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana na gazeti la Majira, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo ambalo linaanza na habari inayosema THTU yatoa maoni kuhusu kikokotoo. THTU yatoa maoni kuhusu kikokotoo, tuenzi muungano kwa vitendo. Huyo ni Rais Samia atupia neno. Lakini mvua ikinyesha kubwa watoto wasiende shuleni. Mvua ikinyesha kubwa watoto wasiende shuleni. Lakini mtu mmoja aua kwa panga kisa simu ya tochi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Maombi 227 leseni za madini yafutwa. Maombi 227 leseni ya madini yafutwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inayosema TAKUKURU TMK wabaini madudu idara ya ardhi. TAKUKURU na TMK wabaini madudu idara ya ardhi. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Tanzania Leo, tuangazie gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Inaanza na habari inayosema Dr. Nchimbi apongeza kazi nzuri ya mabalozi wa Tanzania kwa kuitangaza nchi. Lakini habari kubwa ni Biteko awasilisha bajeti ya mkakati nishati. Huyo ni Dr. Biteko awasilisha bajeti ya mkakati nishati. Serikali sasa kuimarisha matumizi ya nishati safi ya kupikia, majiko bunifu kusambazwa kaya za vijiji na miji. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Serikali NMB wapania maboresho mifumo ya ukusanyaji mapato. Lakini Rais Dr. Samia aomba Watanzania kudumisha amani, umoja na mshikamano. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan. Rais Samia asema aomba Watanzania kudumisha amani, umoja na mshikamano. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari na lenyewe habari kubwa zilizopewa kipaumbele ni bajeti ya mkakati nishati. Hiyo ni Dr. Biteko wasilisha bajeti ya mkakati nishati, aomba trilioni 1.883 mwaka wa fedha 2023/2024. Lakini maboresho huduma za anga, wafanyakazi TCAA wapongezwa. Rais Samia awapa Kikwete JPM Malecela nishati za miaka 60 ya Muungano. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Mwanahabari. Viongozi hawa wapewa nishani akiwemo ni Kikwete, JPM marehemu pamoja na Malecela wapewa nishani za miaka 60 ya Muungano. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye kurasa za michezo kwa asubuhi ya leo kwenye magazeti mbalimbali nchini Tanzania, Tunaanza kuliangazia gazeti lako la Majira. Yanga ATCL za saini mkataba wa huduma. Yanga na ATCL za saini mkataba mnono wa huduma. Yavutwa na shati na JKT Tanzania kukipiga Mei Mosi CRDB Bank Federation Cup. Au ni Yanga wakipiga Mei Mosi na Federation Cup. Sasa Yanga wavutwa shati na JKT kwa kutoka suluhu ya bila kufungana. Lakini Simba Queen Yanga Princess mechi ya kibabe leo. Simba Queen Yanga Princess mechi ya kibabe leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini gazeti la Spoti, kwenye gazeti la Tanzania leo kwenye kurasa za michezo naandika si haba JKT Yanga ngoma nzito. Si haba JKT Yanga ngoma nzito. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania leo. Inonga azua hofu Simba. Huyu ni beki Kisiki Inonga azua hofu Simba. Kuna nini? Basi pata gazeti lako la Tanzania leo kwa habari kwa kina. Yanga Tabora United uwanjani Mei Mosi FA Cup. Yanga Tabora United uwanjani FA Cup. Lakini kocha KMKM aipania Azam FC. Ni Yanga Princess dhidi ya Simba Queens leo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania leo kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga, Julio Simba wampe muda kocha Benchikha. Huyo ni Julio asema wampe muda kocha Benchikha. Ayubu Kibu waandaliwa mikataba. Ayubu Kibu waandaliwa mikataba. Lakini kimataifa, Arsenal yaichapa Chelsea goli 5. Hiyo ni kimataifa, Arsenal yaichapa Chelsea goli 5. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Wamachinga kurasa za michezo. Lakini gazeti lako la Nipashe na lenyewe kwenye michezo ni Mo kufanya kufuru usajili mpya 2024 2025. Yanga yapunguzwa kasi. Hiyo ni habari inayosema Yanga yapunguzwa kasi. Mabingwa hao watetezi wanahitaji pointi 14 tu ili kujihakikishia ubingwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari na lenyewe kwenye michezo, Simba yatakata muungano Zanzibar, yaifunga KVZ goli 2-0 ya tinga fainali. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari, Simba yatakata muungano Zanzibar. Lakini kimataifa, Van Persie kuanza kazi ya ukocha. Kimataifa, Van Persie kuanza kazi ya ukocha. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Mwanahabari kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanahabari ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.